بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi na kumshukuru Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la fiqh katika mlango huu wa saba, albabu sabi', katika masala ya tano yaliyopo katika mlango wa saba, almas'alatu alkhamisa, mas'ala ya tano, man yu'dharu bitarki aljamaa, ni nani anayepewa udhuru kwa kuacha jamaa, kwamba jamaa ikawa imempita mtu huyo au inampita, lakini hatakuwa katika wale wenye kupata madhambi kwa sababu amepewa udhuru katika nyudhuru za kisharia. Katika darsa kabla ya darasa hili tuliwataja watatu: almaridhu maradan yalhaquhu minhu mashaqqa, mgonjwa mwenye maradhi ambayo humpa tabu na uzito lau kama ataelekea kuswali jamaa. Wa pili ni yule ambaye almudafi'u ahad al-akhbathaini, anayejitahidi kupambana na kuzuia moja ya vichafu viwili, albaulu au alghait, haja ndogo au haja kubwa. Watatu ni yule ambaye ana hofu, mwenye kuhofia kipotewa chake ambacho ana matarajio nacho, au akawa anahofia kupotea kwa mali yake, au qutahu, au yakhafu dayaa malihi au qutihi, ay dayaa qutihi. Imeandikwa qut kwenye kitabu changu, kwenu imeandikwaje? Fawat au qut. Qut ni chakula. Au dararan fihi, au kuchelea madhara ndani yake, kudhurika kwa mali au kudhurika kwa chakula, kwamba lau akiondoka atakuja mtu atatia sumu, mfano katika jamii ya watu wa wakorofi na vitu kama hivyo. Tulishilia kuwasoma hawa watatu, na leo biidhnillahi alkarim tutamsoma wanne mpaka wa mwisho biidhnillahi alkarim. Wanasema masheikh watunzi wa kitabu hiki, Allah awarahamu waliotangulia na awahifadhi waliobaki. La nne katika yale ambayo mtu kwayo hupewa udhuru kuacha jamaa, wanasema husulul adha, husulul adha bimatarin wa wahlin wa thaljin wa jalidin. Husulul adha ni kupatikana kwa udhia, kile chenye kuudhi na kukera, Husulul adha, kupatikana au kupatikanwa kwa udhia, bimatarin, kama vile kunyesha mvua, wa wahlin, na kupatikanwa kwa utelezi na matope, wa thaljin, na kupatikana theluji njiani, huwezi kutembea kwa theluji ilivyokithiri. Naam, wa jalidin, na barafu, au rihin baridatin, au upepo wenye baridi, baridatin shadida, upepo wenye baridi kali, bilailatin mudhlimatin, katika usiku wenye giza. Kupatikanwa kwa moja ya haya, naam, ni udhuru huo aliopewa msaliji kuswali nyumbani. Viwili vya mwanzo amesema bimatarin wa wahlin, mvua na utelezi. Na hili ameliwekea hadithi au ameliwekea hadithi, anasema li hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwa ushahidi wa hadithi ya Abdullah ibn Umar, Allah awaridhie Abdullah na baba yake mzee Umar. Amesema Abdullah, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'muru almu'adhdhina, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuamrisha muadhini, idha kanat lailatan barida, itakapokuwa usiku huo una baridi, dhati matarin, tena wenye mvua. Yaqulu, alikuwa akisema, ala sallu fi rihal, ala sallu fi rihal. Ala, hiyo ni ada ya at-tanbihi, kuwazindua watu. Tanabahikeni. Baada ya kutanabahika, sikilizeni maneno, sallu fi rihali, salini fi rihal, katika majumba yenu. Fi rihal yani fil buyut. Sallu fi rihal, salini majumbani. Unapokuwa usiku wenye baridi wenye mvua, alikuwa akisema sallu fi rihal. Ametaja al-Imam al-Bukhari nambari 632 na Muslim nambari 697 na lafdhi ni yake. Na imekuja kutoka kwa Abdullah ibn Abbas kwamba alisema kumwambia muadhini wake, Abdullah ibn Abbas kasema kumwambia muadhini wake, fi yawmin matir, katika siku iliyoonyesha mvua, ambayo imenyesha au inanyesha mvua. Alisema Ibn Abbas kumwambia muadhini wake, idha qulta ashhadu anna Muhammadar rasulullah fala taqul hayya ala salah qul sallu fi buyutikum. Abdullah ibn Abbas anamwambia muadhin, ukiwa unaadhini ukafikia kusema ashhadu anna Muhammadar rasulullah fala taqul hayya ala salah, usiseme hayya ala salah, usiseme neno hilo, bali badala yake sema sallu fi buyutikum, swalini majumbani mwenu. Usiseme hayya ala salah, usiwaite watu waje hapo kuswali, sababu hayya ala salah maana yake njooni katika swala. Badala yake sema sallu fi buyutikum, maana yake swalini majumbani mwenu. Fakaanna an-nasa istankaru, kana kwamba watu istankaru, wakaona kama vile lile jambo ni geni, kitu kingine hiki, maneno gani tena haya, atuambia nini tena Abdullah ibn Abbas jamani?
Kana kwamba watu wakawa wanaonesha ile hali ya kana kwamba kupigwa na bumbuazi kwamba vipi tena. Qal, akasema Ibn Abbas kuwatoa mushkil, fa'alahu man huwa khairun minni, hili jambo ambalo mwapigwa na butwaa kwalo mwanishangaa katika hili, amelifanya aliyembora kuliko mimi. Akimkusudia nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innal jum'ata azmatun, hakika kuhudhuria swala ya Ijumaa ni wajibu. Wa inni karihtu an uhrijakum, wa inni karihtu an uhrijakum fatamshu fi at-tini, fatamshu fi at-tini wad-dahadhi, wad-dahadhi, hakika mimi nimechukia suala la kuwapeni nyinyi uzito, an uhrijakum, yani kuwapeni haraj, dhiki, fatamshu fi tin, mkawa mnatembea kwenye matope, wadahadh, na utelezi. Ndio maana nikamwambia muadhin badala ya kusema hayya ala sala aseme sallu fi buyutikum, salini majumbani mwenu. Na hii ni ile mvua ambayo ni kali, matope ambayo ni shadid, makali. Kama kutoka pale labda nyumbani kwako au kuna mfinyanzi wa hatari, unaweza ukapiga labda miereka mitatu minne tumzima ukachekesha vijana. Na hadithi hii ameitaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima. Na bila shaka hili kama wanavyosema ahlul ilm linajulisha juu ya wepesi wa sharia yetu, wepesi wa sharia. Wanasema kwa sababu al-khuruj fi al-marad au fi al-matar la yakhlu min wujudi ad-darari wal-adhiyya, kwa sababu hali ya kutoka mtu akiwa ni mgonjwa au ametoka kipindi mvua inanyesha kali, hilo bila shaka lazima hupatikana ndani yake madhara na kupatikana ndani yake udhia. Kwa hiyo sunna ikipatikana hali ya mvua kali, kwamba muadhin awaambie watu as-salatu fi rihal au sallu fi rihal au sallu fi rihalikum au sallu fi buyutikum, kama zilivyokuja. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alishalifanya hilo kama alivyosema Abdullah bin Umar, bal kadhalika tulivyoona katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Vivyo hivyo matope, wa thalj, na theluji kali, wa jalid, na barafu, baadhi ya nchi za mabarafu yanadondoka, au rihin barida, au upepo mkali tena wenye baridi kali katika kipindi cha usiku. Kwa sababu gani? Kwa sababu kadhalika upepo mkali wenye baridi kali katika kipindi cha usiku, usiku wenye giza, hapa hupatikana madhara. Huenda hili likasababisha madhara kwa mtu. Wanasema ahlul ilm, lianna ar-riha al-barida aqwa fil idrar bil jasad min al-harra, kwa sababu upepo wenye baridi kali una madhara zaidi kudhuru viwiliwili kuliko upepo wenye joto. Hivyo wakazuia miongoni mwa walioyasema katika ambayo ukiyafanya unapata udhuru wa kutokuhudhuria jamaa, upepo wenye baridi kali tena katika kipindi cha usiku wenye giza. Kwa ili uzuilike usije kwenye jamaa kwa sababu ya upepo, wametaja shurut kama tulivyoona, au rihin barida shadidatin bilailatin mudhlima, kwa maana lazima upepo huo uwe una baridi na hiyo baridi yake iwe ni kali. Sharti la pili hilo. Kwa maana ukiwa na baridi lakini baridi yake sio kali, ni wajibu mtu ahudhurie jamaa. Lakini kadhalika antakuna fi lailatin mudhlima, huo upepo Wenye baridi kali uwe katika usiku wenye giza, kwa namna ambayo kwamba muendaji kwenda msikitini hawezi kuiona njia. Hapa ndipo ambapo ataruhusika yeye kuswali nyumbani, kwa sharti pia yeye mwenyewe awe anaudhika na hiyo hali, au mutabarriran, au anadhurika kwa ubaridi unaopatikana katika upepo huu. Kwa maana nyingine, ikiwa haudhiki kweli kwamba ni upepo wenye baridi kali usiku wenye giza, lakini huyu mwendaji msikitini haudhiki wala hadhuriki kwa upepo uliokuwa mkali ulio katika usiku wenye giza, huyu anatakikana aende msikitini. Kwa namna ambayo mathalan wakazungumza ahlul ilm, akawa amejikinga na huu upepo birukubi sayaratin, akawa amepanda labda gari yake, akapandisha vioo vyake, akawasha nini hita kwenye gari yake. Huyu hatumwambii kwamba wewe baki, kwani wewe waudhika ukiwa na gari lako, hukukera huu upepo, hukudhuru? La, panda gari nenda zako. Au mwingine kwamba amevaa majikoti yake, amevaa kitu nini, ma gloves yake, kavaa masocks mazito, hadhuriki chochote, nenda msikitini. Kwa anayetolewa hapa ni yule ambaye huu upepo humuathiri katika mwili wake. Tayib. La tano, wanasema ahlul ilm, husulul mashaqqati bitatwil al-imami, husulul mashaqqati bitatwil al-imami, kupatikanwa kwa mashaka, tabu na uzito, bitatwil al-imami, kwa sababu ya kurefusha hiyo swala imamu. Kwa huu ni udhuruhu. Lianna rajulan salla ma'a Muadh, kwa sababu kuna bwana mmoja wa kisahaba alisali nyuma ya Muadh ibn Jabal. Lianna rajulan, kwa sababu bwana mmoja salla ma'a Muadh, alisali pamoja na Muadh ibn Jabal. Muadh alikuwa anasali na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina, kwenye msikiti wake pale. Na kwao Muadh unatoka kidogo pale kwenye mji wa Madina, unatoka kidogo. Kwa hiyo anasali naye, alafu akaenda kwao, yeye huwa ni imamu wa salatul isha. Kwa hiyo anasali huku kisha anakwenda kule kwake yeye, ile swala ya kule inakuwa ni swala ya faradhi au ya sunna? Naam, ya sunna. Ya faradhi kashaswali na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa yeye kuwaswalisha kule al-isha kwa mara ya pili, kwa maana kwamba ya kwanza kaswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya pili akawa yeye ni imam kule kwao, ile kwake ya pili inakuwa ni sunna. Sasa siku hiyo akawaswalisha na akarefusha kwa kusoma suratul Baqara. Unajua Baqara ndio sura pekee ndefu katika Qur'an. Imebeba juzuu mbili takriban na robo na nusu kasoro karatasi moja. Baqara hiyo. Sasa aipige Baqara kwenye Isha. Sisi tarawih tunaswali wengi wetu kwa kujitutumua tutumua, tuswali juzuu moja. Na bado baadhi ya watu pia wanakimbia misikiti kama hiyo, wanatafuta misikiti ya tabbat yada abi lahabin wa tabba. Sasa Muadh kawaswalisha Isha kwa Al-Baqara, yule bwana akachomoka kwenye safu, akajichomoa, akaswali peke yake Isha yake, akamwacha Muadhi na maamuma wake. Jambo likawa kubwa, yule bwana akaenda kumshtaki. Baada ya kumaliza sala akaambiwa Muadh, kuna bwana mmoja akachomoka hapa kwenye safu. Muadh akasema huyo ni mnafiki, Mnafiki huyo. Yule bwana kuitwa mnafiki akaenda akashtaki kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Muadhi anatuswalisha swala ndefu ya Rasulullah na mfano wa mashtaka kama hayo. Rasul alayhi salatu wassalam akamuita Muadh akamwambia, afattanun anta ya Muadh, afattanun anta ya Muadh, halla sallaita bil-layli idha yaghsha. Muadhi watakaue fitna, Muadhi watakaue fitna, yani utaka kuleta balbala. Kwa nini usingeliwaswalisha kwa wal-layli idha yaghsha bishamsi wa duhaha? Ndipo pale wakasema ahlul ilm, salatul isha sura zake ni zenye urefu wa sura kama hizi, wadhuha, shamsi wa duhaha. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo swala ambayo watu wanakuja kutoka katika mihangaiko ya kidunia, wamechoka, kama alivyosema yule sahaba kwamba sisi tutoka kwenye mambo ya kwenda kuwalisha wanyama wetu, leo tumerudi kutoka malishani. Muadha tusomea Baqara radhiyallahu anhum ajma'in. Sasa mahalu shahid kwamba huyu bwana swalla ma'a Muadh, aliswali na Muadhi, thumma mfarada, kisha akachomoka akaswali pweke, akawa ni munfaridan, aswali peke yake. Fasalla wahdahu, akaswali peke yake. Lamma tawala Muadh, pale Muadhi alipoirefusha ile swala, na habari zimemfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu bwana alitoka, kama lile ni kosa, Mtume hayanyamazii makosa alayhi salatu wassalam. Falam yunkir alayhi sallallahu alayhi wasallam hina akhbarahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumpinga yule sahaba aliyefanya yale pale alipompa ile habari, mimi nilitoka ya Rasulullah nikaswali peke yangu, anaturefushia swala huyo, nikachomoka mimi nikaswali peke yangu. Lile lingekuwa ni kosa, Mtume hanyamazi kosa alayhi salatu wassalam. Kunyamaza kwake ni dalili kwamba ile hali yafaa. Kwa mazingira gani sasa? Wakayazungumza ahlul ilm, ikiwa kuna mtu kwamba ana udhuru, basi yafaa akachomoka katika safu, akachomoka katika jamaa, na sala yake ni sahihi. Na wametofautiana wanawazuoni katika hili. Wengine wamesema ukichomoka tu sala yako batil, una udhuru huna udhuru batil. Wengine wakasema kama huna udhuru batil, kama una udhuru wa kisheria sala yako sawa sawa. Ni mfano umeona kwamba acha niingie kwenye hii jamaa, ukahisi kwamba ndani ya dakika 10 dakika 5 swala itakuwa imekwisha, kwa maana kwamba lile basi ambalo umekata tiketi utalidiriki kwa dakika hizo, ukakumbana na imamu ambaye kwamba kwenye raka ya kwanza labda mwenyewe anasoma Suratun Nur. Kwa hiyo kila unavyoleta mstahamala na kuisubirisha nafsi, unaona kwamba nitaachwa, ukajichomoa, ukarudi nyuma, ukaswali peke yako, ukamaliza huyo, ukashika tariki, ukaenda zako, ukapanda basi. Udhuru huu yafaa. Kwa bila ya udhuru haifai, kwa udhuru yafaa, na sala ni sahihi. Na Mashafiia katika hili wana kauli tatu. Kauli waliosema kwamba haifai moja kwa moja, na kauli waliosema kwamba itafaa kwa udhuru, na wengine wakasema kwamba haifai bila ya udhuru. Kwa hiyo kauli tatu takriban amezitaja al-Imam an-Nawawi. La sita, khawfu fawati ar-rifqati fi safar.
Khawfu fawati rifqati fi safar, hali ya sita hiyo ambayo anapewa udhuru mtu kuacha jamaa. Khawfu fawati rifqati fi safar, kuchelea kuachwa na arifqa. Arifqa al-ashab almusafirun, wenzako unaosafiri nao, rifqa, genge lako lile la safari. Kachelea ya kwamba watakuacha kule safarini. Hivyo basi lao nikiingia kuswali jamaa hapa mpaka nikimaliza, wale wenzangu wao wameshapanda wanyama wao hao, na mimi sijui njia, au uko njiani kuna vibaka, kuna magaidi, au uko njiani kadhalika kuna majangili, kuna wezi watanikaba huko nikiwa niko peke yangu. Sasa msafara umeniacha. Kwa hiyo mwenye kuchelea kuachwa na wenza wake wa safari, lau kama ataingia kuswali jamaa ataachwa na wenzake katika safari hiyo, basi huyu anapewa udhur kuiacha jamaa. Wanasema lima fi dhalika min inshighali qalbihi idha intadhara aljamaa, kwa sababu katika hilo lau kama atakaa kusubiri jamaa, moyo wake utakuwa umeingia shughulini, moyo utakuwa unawaza mambo mengi. Idha intadhara aljamaa, pale atakapokaa kuisubiri jamaa, au dakhala fiha, au pale ambapo kwamba atakuwa ameingia katika hiyo jamaa, kukaa kuisubiri watu wanakwenda huko, au umeingia kuswali hiyo jamaa watu wanakwenda zao huko. Makhafata daya wa fawati rifqatihi, kwa kuchelea kwake daya wa fawati rifqatihi, kupotea au kufutiwa, akawa amepitwa na wafawati na kupitwa rifqatihi, na wale wenza wake wa safari. Isipokuwa hataruhusiwa kuiacha jamaa katika mazingira ambayo wanayataja ahlul ilm, idha kanat hunaka rifqatun badila, kama kutakuwa na kikosi chengine cha wasafiri kipo, hawa kweli watakuacha, lakini wako wengine. Kwa kama kutakuwa na kikosi kingine cha safari hutoruhusika. Au hakuna kikosi kingine cha kusafiri nao, lakini wewe waweza ukatembea peke yako, hakuna uzito wowote wala tabu yoyote wala mashakili yoyote ambayo yatakupata, basi hapo huruhusiwi kuacha jamaa ukawakimbilia msafara wako. Kwa kuna hali zinaangaliwa, hali na hali. La ngapi hilo? La sita. La saba, alkhawfu min mauti qaribihi wa huwa ghairu hadirin ma'ahu. Alkhawfu min mauti qaribihi, kuhofia kwake lau kama ataingia katika kuswali jamaa, anachelea kwamba ndugu yake atakufa. Alkhawfu min mauti qaribihi, kuhofia kwake kufa kwa jamaa yake wa karibu. Wa huwa ghairu hadirin ma'ahu, ilhali kipindi anakata roho huyu mswaliji anayetaka kuswali jamaa hayupo pamoja naye kipindi yupo kwenye sakaratul maut. Kan yakuna qaribuhu fi siyaqil maut, kama vile hali ya kuwa jamaa yake ya karibu yupo katika siyaqul maut, katika sakaratul maut, ndio anakata roho na huku inakimiwa swala. Wa ahabba an yakuna ma'ahu yulaqinuhu shahada, akapenda kwamba abaki naye kipindi kile hata kama inakimiwa swala huku jamaa inampita, lakini ameonelea bora abaki naye, yulaqinuhu shahadata wa nahwa dhalik, amlaqinishe shahada na mfano wa hayo, kwamba hii ndiyo fursa, anakata roho hapa ndugu yangu, basi angalau niwe ni sababu ya kumkumbusha kwenye kipindi hiki kigumu ambacho wengi wa watu husahau Maneno haya kwa sababu ya ule uchungu wa kutolewa roho. Acha nikae nimtamkishe shahada, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, aondoke kwenye dunia, maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia yeyote yule ambaye kwamba maneno yake ya mwisho kuondoka dunia itakapokuwa ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Na hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu aliyotaja al-Imam Muslim, laqinu mautakum la ilaha illa Allah, wale wanaotolewa roho miongoni mwenu wanapokuwa wanatolewa roho, nyinyi mliokuwa hai hapo walakinisheni talakini. Na hii ndio talakini inayofaa kisheria. Talakini inayofaa kisheria ni mtu anatolewa roho, yuko kwenye sakratul maut, wewe unamwambia sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Baadhi ya ahlul ilm wanasema usisema kumwambia sema, bali wewe mwenyewe tu kaa pembeni, sema la ilaha illa Allah. Unasema wewe la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ili aikumbuke. Lakini kauli yenye nguvu unamwambia sema la ilaha illa Allah, kama ilivyokuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ammi qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kumtembelea yule kijana wa Kiyahudi, akawa anakata roho, pembeni yake yuko baba yake. Mtume akamwambia yule kijana, ewe kijana, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Anamwambia yule kijana. Kijana akawa anamtazama baba yake kana kwamba kuchukua ushauri, wasemaje baba, nimsikilize. Baba yake akasema ati' Abul Qasim, mtii baba yake Qasim, mtii baba yake Qasim, ati' Abul Qasim, mtii baba yake Qasim. Akasema la ilaha illa Allah, akakata roho. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka huku anasema sifa zote njema anastahiki Allah ambaye amenijalia kuwa ni sababu ya yeye kunusurika kutokamana na moto. Kwa nini? Kwa sababu neno lake la mwisho, hata kama alikuwa ni Yahudi, lakini neno lake la mwisho lilikuwa ni la ilaha illa Allah. Ndipo pale wanaponasihiwa wauguzi na waalisaji kwamba katika mazingira wanayoona kwamba ni magumu, au wewe ndio umechaguliwa kwamba wewe ndio ukae na mgonjwa, basi kuna mambo atakuwa uyazingatie. Yuko mahututi, yuko ICU, basi kule ICU unaruhusiwa, anaruhusiwa ingie mtu mmoja. Ingia, baki naye. Sasa kun khairi akawa anatolewa roho na wewe uko pale unamwambia sema la ilaha illa Allah. Na sehemu kama zile wanasema wawekwe watu wenye mioyo, mwenye moyo mgumu kama chuma, mwenye salaba. Asiwekwe mwenye moyo hafifu akawa kazi yake kulia, baba, baba wafa, baba watu acha sisi wanao, baba sisi tutakuwaje lile shamba. Atakiwa mtu ambaye aseme maneno ya kumnufaisha yule anayekata roho pale, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. So ukae, wengine wameambiana huko kwamba ukiona mtu anachukuliwa roho, chukua msahafu, soma suratu Yasin, iqra'u ala mautakum surata Yasin, surata Yasin. Hadithi hii haikusihi, ameidhofisha al-Hafidh Ibn Kathir, sema haikuthibiti hii hadithi, haipo. Kwa hiyo badala ya kufanya la msingi la kisunna la kumtamkisha kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, wewe wamsomea Qur'an suratu Yasin. Hatusemi kwamba suratu Yasin haina kima, lakini si mahala pake hapa. Ni sawa na kuisoma suratul Fatiha katika rukuu. Na ukiambiwa mbona wasoma sura hii, wasema Qur'ani haifai, Qur'ani haramu. Hapa si mahala pake kuisoma Al-Fatiha katika rukuu, si mahala pake. Kwa hiyo kadhalika kumsomea anayekata roho suratu Yasin si mahala pake. Hapa mahala pake ni kumlakinisha, talqini ambayo ndiyo inayokubalika kisunna, sio ile talqini kwamba watu wamekwenda makaburini, watu wameshazika, wameshafukiwa, wameshamwagiwa mchanga, wanakaa watu pale na kitabu chao wanamsomea talqin. Ile haipo kisharia, haipo kisharia wala haina maelekezo. Na hadithi iliyokuja kuithibitisha ile ni dhaif, wameidhofisha wanawazuoni wa hadithi, wameidhofisha. Kaikataa pia al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, na yeye ni mshafi wa kimadhhabi. Tayib. La saba, al-khawfu min mauti qaribihi wa huwa Ghairu hadirin ma'ahu ka an yakuna qaribuhu fi siyaqi al-maut wa ahabba an yakuna ma'ahu yulqinuhu shahada, kama vile jamaa yake anapokuwa katika sakaratul mauti akapenda huyu bwana abaki naye kwa lengo la kumtamkisha shahada, akawa anapitwa na jamaa, amepewa udhuru huyo. Fayu'dharu bitarki aljamaa liajli dhalika, anapewa udhuru mtu huyo kuacha jamaa kwa sababu ya jambo hilo. Au kwa sababu nyingine kwamba jamaa wake wa karibu ni mgonjwa, iko hoi hoi, iko hai hai, hali yake ni dhaifu hali, amezidiwa. Wapewa taarifa, wewe bwana mgonjwa amezidiwa, baba mdogo amezidiwa, shangazi amezidiwa, mjomba, unafuatwa na umefika wakati wa salatul jamaa, unaweza ukaacha kwenda kumwangalia mgonjwa na kumshughulikia. Na hili wanaliegemeza kwamba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma aliposikia as-sarikha, lamma sami'a as-sarikha, alipomsikia mtu akipiga kelele juu ya mtoto wa ammi yake Abdullah ibn Umar aliyekuwa mgonjwa, kama vile mtu kupiga ukunga, ya hali ya mgonjwa jamani kadha. Akasikia Abdullah ibn Umar ili hali ameshatoka kwa ajili ya kwenda kuswali Jumaa msikitini, akaacha kwenda kuhudhuria aljumaa, akarudi kwa yule mgonjwa. Na yule mgonjwa wanamtaja kwamba alikuwa ni Sa'id ibn Zaid ibn Amri ibn Nufail al-Adawi. Sa'id bin Zaid bin Amri bin Nufail, wa kana badriyan, na alikuwa ni miongoni mwa waliohudhuria vita vya Badri, na ana ujamaa na Abdullah ibn Umar, mtoto wa ami yake. Aliugua, ilikuwa ni siku ya Aljumaa. Farakiba ilayhi, akapanda mnyama kumwendea mtoto wa ami yake huyo, baada an taala an-nahar waqtarabat aljumaa, baada ya kuwa mchana umesharefuka, muda wa kuswaliwa swala ya Ijumaa umeshakaribia, akaacha kuswali aljumaa akaenda kwa mgonjwa. Hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari. Na yote haya yanaingia katika mlango wa wepesi katika sheria yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo kadhalika kwa hili tulilolisema, ikitokea kwamba kuna mtu anamchelea mzazi wake wa kike mama, au anamchelea mzazi wake wa kiume baba, kwamba huenda akafariki au akawa katika ukali wa maradhi, kuzidiwa, anahitaji awe karibu naye kwa kumchunga na kumwangalia, hakuna ubaya juu yake akaiacha jamaa kwa sababu ya mazingira hayo, kwa sababu ya mazingira hayo.